Vipi? Mimi naitwa Twitch kutoka QTV. Straight up kabisa nikiripoti hapa kutokea maeneo ya Mlimani City kuelekea Mwenge hivi. Kama miezi kadhaa nyuma unakumbuka mwanadada Paula ambaye anajulikana kama mtoto wa Kajala Masanja aliweza kufungua duka lake la nguo. Bwana. Kama tulikuwa tunamjua Paula ana biashara yake ya duka la nguo. Sasa duka lenyewe lilifunguliwa maeneo ya Mwenge, kituo cha Lufungila, yani kwa kutoka Mlimani City kwa unaelekea Mwenge hivi, duka lake ndo lilikuwepo hapa. Sasa baada ya muda tukawa tunategemea labda Paula atakuwa anaendelea kutangaza biashara zake, kuonesha wateja wakihudhuria pale dukani kama tulivyoweza kuona kwa masta wengine. Lakini from nowhere, bila kujua sababu wala chanzo ni nini, tumeona duka hakuna kitu kinachoendelea na mpaka sasa hivi kimya. So nikaamua kufunga safari mimi kufika mpaka hapa sehemu ya ambapo duka la Paula alikuwa amelifungua na kukuta hali kama hii, yani kwamba duka la Paula limefungwa na hapa kwenyewe frame hii imepata mpangishaji mwingine, na mtu ambaye anahamia sasa hivi leo ndo anaingiza vyombo. Huyu mtu ambaye anaingia sasa hivi anauza vyombo, yani vyombo vya ndani kama pasi, blender, masufuria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Paula sasa hapa hatujui. Biashara imekufa, biashara imehamishwa sehemu nyingine, au sababu ni nini ya yeye kufunga duka na kuto kuwepo kabisa hapa na frame kurudisha na wapangaji wengine kuja kupanga eneo hili. Sasa maswali yamekuwa mengi sana. Mimi nikaamua nichukue nafasi yangu kuja hapa na kupata maoni hata kwa majirani pia, hili jambo linaendeleaje au kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini za chini chini nasikia kwamba Paula bwana duka limemshinda kodi, na kodi ya frame hii ni 1 milioni tu, 1M. Sasa tunakumbuka kwamba ile duka pia Harmonize aliweka mchango wake pale kipindi kile Kajala yuko na Paula. Lakini right now mambo yameenda, sijui, sina uhakika kama ndo hivyo. Sasa nataka nifanye vitu fulani vile vitatu niweze kujua hapa kwa majirani hapa au vipi. Eh bwana, duka ukiliangalia kwa ndani kabisa unaliona kulikuwa kuna manguo nguo nini, lakini sasa hivi ni duka tofauti, duka la vyombo vya ndani. Paula afanye biashara hiyo. Sasa hawa ni wapangaji wapya, kwa hiyo unakuwa unashindwa kuwauliza au kuongea nao chochote kwa sababu huenda wao pia hawajui kitu. Hapa dada sijui naongeaje nayo. Alpha Dry Clean. Sehemu ya kuoshea nguo. Huyu ni jirani yake kabisa Paula. Sukuma. Hodi. Ndio dada. Dada. Kwa hiyo kumbe hapa tulivyoondoka umenikimbia mimi. Kweli? Wewe unachogopa ni nini labda? Mambo mazito haya. Huyu ni jirani yake Paula. Baada ya kuniona tuna mic amekimbia. Sasa sijui nafanyaje. Hapa ningepata mwenyeji hapa, sijui nafanyaje. Hodi. Dada samani, naweza nikapata mhusika hapa? Ndio, ambaye yupo hapa. Sasa hivi kuna shida hii na hii. Wateja wangu msisumbuke. Nengatronics alituambia. Paula hajatuambia. Kimya kimya. Za chini chini, lakini milioni 1 imeshindwa kulipwa. Sasa sijui baada ya Konde Boy kutembea. Jamani. Udada anaogopa si kwa ajili gani? Kama unaniruhusu nikufuate basi. Nivue viatu. Nivue. Eh bwana, wameniruhusu niingie ndani. Sasa na duka lao pia wanataka lionekane. Haya. Hehe. Habari zenu kwanza. Mbona kama mlikuwa mnaniogopa hivi yani, afu kama mnajua kinachoendelea au kitakachokuja kutokea. Habari zenu, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Ana. Hayo mnaweka kwenye nguo au ni special maua?
Hapana, haya tunaweka mezani kwa ajili ya decoration ya ukumbi.
Mambo mazito haya bwana. Na wewe hapa dada unaitwa nani?
Sharon.
Sharon.
Yeah.
Bwana, hawa majirani zake Paula.
Yaani tusiende mbele tusirudi nyuma. Hapa hapa shera moja kwa bei yani angalau ile afadhali afadhali lile. Shingapi?
Afadhali afadhali 300,000, tunaanzia 300,000 mpaka 800,000.
Suti.
Suti kuna 200,000 mpaka 300,000.
Acheni kuogopa. Mnaogopa ogopa, mnaona frame kali, mashino makali nini na nini, kuanzia 300,000 tu 200,000 unapendeza. Sasa 9 10, lakini bwana mimi nimekuja hapa. Nilikuwa nimekuja kumfuata Paula pale, nimekuja kumsalimia na vitu kama hivyo. Sasa nimekuwa surprise sana kukuta hayupo, afu kuna wapangaji pale wengine wanahamia sasa hivi wa mambo ya vyombo. Na imani wewe Paula alikuwa rafiki yako kwanza au ulikuwa una karibu naye wote tangia alikuvokopo hapa kwenye frame yake hapa mbele?
Hapana kwa kweli.
Hujawahi hata kumuona?
No, no, no.
Basi kuna wale wafanyakazi ambao wanakuwepo dada dukani wale, utakuwa ulikuwa una karibu naye.
Hapana, sisi ndo kwanza tumehamia mida si mirefu kiukweli.
Acha masiara.
Kweli.
Sio kama unaogopa ni
Hapana, siwezi kuogopa kwa sababu simtambui.
kweli. Lakini Paula kama Paula Kajala unamjua.
Yeah.
Na duka lake alipofungua pale ulikuwa umeiona kwenye Instagram nini?
Yeah, niliona kiukweli.
Sasa mbona sasa hivi limefungwa duka pale na yeye mwenyewe hajatutangazia labda kwamba kuna tatizo hili au kuna sehemu amehamia. Wewe kwa story ambazo labda umezipata hivi vipi hapo? Kwa sababu nyinyi majirani zake.
Hapana, mimi kiukweli siwezi kufuatilia. Yeah, kwa sababu ndo kwanza tumehamia hapa dukani, kwa hiyo sikuweza hata kufuatilia kiukweli.
Lakini duka lake wewe uliliona.
Yeah, nililiona.
Kwa hiyo yani hivi kufungwa kwako wewe mwenyewe kama imekuwa surprise.
Hapana, kwa sababu yani labda sio useme labda nishae kuingia au vipi. No, no, no. Hapana.
Dada kama ananipiga kamba hivi, dada kama ananikimbia hivi, kama ananiruka. Haki ya Mungu, sidanganya. Hivi dada unaniambia unaitwa nani jina lako wewe dada wewe hapa? Dada huyu kidogo angalau. Njoo njoo kae huku ndugu yangu. Dada huyu kidogo huyu. Huyu ameshajipanga kwa sababu nilikuwa namuita mara kwanza. Dada unaitwa nani? Nikumbushe vizuri.
Sharon.
Sharon. Sharon ndo anashinda shinda sana hapa dukani kuliko dada huyu.
Hamna, sisi sote ni wapya kabisa.
Yani ile duka lenu hapa hamjahamia muda mnamaanisha?
Yeah.
Wakati Paula pale amefungua nyinyi mlikuwa hampo.
Yeah, sisi tumekuja tumekuta tu ndo anamalizia vitu vyake. Ila mtandao ndo tuko tunaliona.
Sasa nyinyi hata mkumuuliza ndugu yetu vipi tena anahamisha tu biashara kafungua haina hata muda.
Aku. Kwa sababu sasa hatujawahi kuongea naye, hatujawahi kumuona hata hapa.
Mfanyakazi wake wale.
Hatujawahi kuongea naye.
Yaani kwamba nyinyi mnaingia wao wanaondoka. Da. Wewe una ushauri gani?
Wa. Shauriwa.
Yaani kwa mfano yani kufungua biashara kama vile imefungua imetangazwa yani sio muda sana afu duka limefungwa afu hakuna taarifa yoyote.
Mimi sina chochote, huenda anajipanga vingine huko alipo. Kwa hiyo hatujui.
Sio kwamba duka limehamishwa sehemu labda.
Sijajua.
Yaani
Sehemu atatuambia tu. Anaandaa majeshi mengine huko.
yani anajipanga. Alafu wewe kuna vitu unajua sema hutaki kuniambia.
Sijui kitu.
Kwa hiyo siku hapa ambao unasema ulikuwa unahama hapa alikopo yeye mwenyewe peke yake alikuwa anahamisha vitu au na nani?
Yes, hatujawahi, yani kama mimi sijawahi kumuona kabisa hapa. Yaani tulivyokuja sisi ndo awe wanamalizia vitu. Kwa hiyo hatujamuona.
Hiyo siku alikuwa anamalizia vitu yeye alikuwa yupo hapa, yani ukumuona yeye.
Tuliona mafundi tu wanachukua vitu basi.
Nasikia kwamba amerudisha frame, kodi imemshinda.
Sijui.
Unamuona anavyocheka huyo? Unajua nimepishana na dada pale mama ntilie, kaniambia mimi nilikuwa namhudumia mfanyakazi wake yule dada dukani yule. Sasa nikasema basi kwa dada pembeni hapa hawezi kabisa kutokujua, atakuwa rafiki yao mkubwa tu.
Hapana. Yaani labda tungekuwa tumehamia kabla, huenda angekuwa ni rafiki yetu nini. Ila sisi wenyewe wageni, hatujui.
Kwa hiyo unavyoona Paula kweli anaweza akashindwa kulipa kodi ya milioni 1?
Mimi sijui mifuko yake.
Kwa hiyo unavyomwangalia bwana star bwana wewe Paula bwana Paula ashindwi.
Ashindwe.
Kwa hizo stories za kutokulipa kushindwa kodi kulipa hiyo uongo. Yes, mzee Konde alikuwa anasimamia pale soda yako. Siku maji amezidi unga bwana. Wewe nini acha kuogopa.
Niacheni. Mimi sijui kitu.
Basi sawa, wewe unawashauri nini labda kwa masuperstar kama hao ambao wanakuwa wanafanya biashara labda na kuna vitu vinatokea labda hawatoi taarifa kwa mashabiki zao hata wateja pia. Kwa mfano hivi Paula ni kufunga bila kutuambia kwamba duka limehamia sehemu fulani au kuna kitu anachofanya kimya tu. Wewe unaweza kushauri kitu gani labda?
Kwa kweli mimi siwezi kushauri chochote kwa sababu kila mtu anajua mwenyewe anavyokuwa anajipanga. Sasa kuna mwingine anafungua duka hakwambii, unashangaa mpaka limemalizika kabisa ndo anakwambia. Huenda na yeye ameamua labda tu atafute frame sehemu nyingine. Akishaweka mambo yake vizuri kama mwanzo ndo anatuambia bwana pale nimehama. Hivyo.
Watu wanasema bwana alikuwa anaweka nguo mule anaziweka bei kubwa kweli, alafu nguo zenyewe za kawaida yani. Ndio maana ni vitu vimemshinda kwamba wateja hawaji dukani.
Sijui. Ningekuwa niko hapa before labda naona watu.
Sasa kwa Insta alikuwa anaposti kipindi kile.
Mbona tulikuwa tunaona sold out nyingi? Tunaona sold out nyingi na maana vitu vilikuwa vinanunuliwa. Yeah.
Sasa kama vitu vinanunuliwa biashara inaenda, kilichomshinda hapo nini kweli? Kwa hiyo kwa kuangalia angalia juu juu yani.
Mimi siamini kama imemshinda. Ndio maana nasema huenda anajipanga huko. Yeah.
Da, umemsikia dada Sharon. Huyu ni jirani yake. Sasa mimi ngoja niwaacheni jamani. Nashukuru sana. Mimi naitwa Twitch kutoka QTV. Ukiingia YouTube andika QTV. Eh bwana, duka lao ni zuri kweli. Sasa majibu alionipa ndo hayo. Sasa sijui hapa nafanyaje hapa, sijui napataje uhakika mwingine.